Miaka 20 ya kumbukumbu ya kifo cha hayati baba wa taifa la Tanzania. Namzungumzia Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa amefikisha miaka 20 tangu kupoteza kwake maisha. Aliweza kupoteza maisha mnamo Oktoba 14, 1999. Huyu hapa ndiyo jembe letu pekee lililoweza kutufanya mpaka leo tunajidai wa Tanzania mara baada ya kutupatia uhuru mnamo Disemba 9 mwaka 1961 tukiwa tunaitwa Tanganyika. Lakini mnamo Aprili 26 basi tuliweza kuungana na wenzetu wa Zanzibari, basi tukaungana kutoka Tanganyika tukaungana na Zanzibari na kuipata Tanzania ambayo ina uhuru chini ya waasisi wa mataifa haya. Namzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Amani Abeid Karume. Wote hawa wakiwa wameshatangulia mbele za haki, basi hatuna budi kuendelea kuwakumbuka, kwani tunakumbuka tulikuwa ni watumwa, lakini wameweza kutupambania na mpaka leo hii tupo huru kama ambavyo tulivyo na amani ya kutosha. Basi katika siku hii ya kumkumbuka baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere, kuna mechi kubwa ya kirafiki itakayopigwa dhidi ya Tanzania wakiwa kabisa wameenda kule nchini Rwanda kukipiga na timu ya taifa la Rwanda. Kwa uzuri kabisa mishale ya saa 1 kamili za jioni, basi katika uwanja wa taifa wa jiji hilo ama wa mji huo ama wa nchi hiyo ya Rwanda, kutakuwa kuna mechi kubwa ambapo watakipiga Taifa Star dhidi ya timu ya taifa ya Rwanda. Kuhakikisha hili linaenda sawa bin sawia, basi kupitia hapa hapa Dream Online TV, kwanza kabisa nikwambie tuko pamoja sisi Dream Online TV katika kuadhimisha siku hii kubwa sana kwa upande wetu wa Tanzania. Tukizungumzia baba wa taifa anatimiza miaka 20 tangu alipotangulia mbele za haki, akipoteza maisha akiwa anatetea ama anajaribu kutetea uhai wake akiwa nchini Uingereza, lakini Mungu alimpenda zaidi. Basi katika mechi hiyo kubwa leo, kama ambavyo tunajua, striker matatizo, striker matata kutokea klabu ya Simba Sports Club ambaye ni kinara wa magoli mpaka sasa akiwa na magoli 6, wakiwa wamecheza michezo 4 akiwa ameshatikisa nyavu mara 6 katika mechi 4 walizozicheza, ambapo wana jumla ya mabao 10. Hapa namzungumzia MK14 the Terminator Meddie Kagere. Basi nikujuze kama ulikuwa hujui, huyu hapa yeye anatokea nchini Rwanda, asili yake basi huyu hapa ni Mnyarwanda. Kwa hivyo ameweza kuitwa na timu yake ya taifa ya Rwanda. Kwa hiyo leo atakuwa yupo na against Tanzania, japokuwa makazi yake yapo huku huku, lakini kwao inshallah ndo kule. Ndo kama hivyo basi leo atakuwa anaongoza jaramba hilo akiwa striker katika timu yake ya taifa ya Tanzania, huku striker matatizo bwana harusi wa hivi karibuni Mbwana Ali Samatta pia naye akiwa anaongoza gurudumu hili kwa upande wa Tanzania. Basi sio kesi kama tutaona nini kitatokea. Pia tukumbuke mtu ambaye akikana mpira mguuni kwake huwa hautoki, mwenye chenga zake nyingi, namzungumzia Haruna Hakizimana Niyonzima, na yeye leo anakipiga katika timu yake ya taifa ya Rwanda dhidi ya Taifa Stars. Hii hapa ni mechi ya kirafiki kuhakikisha kabisa wanajiandaa vyema kwa uzuri katika mechi yao kubwa itakayopigwa dhidi ya Sudani katika michuano hii ya Chani Septemba hii hii. Basi wameamua kuandaa mechi kubwa ya kirafiki dhidi ya Rwanda kuhakikisha kwamba wanajipima vizuri chini ya kaimu kocha mkuu wa Tanzania Taifa Stars Ndayiragije, Etienne Ndayiragije, akiwa na msaidizi wake kocha mkuu wa Polisi Tanzania ambaye ndo kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania, anamzungumzia Selemani Matola. Basi kuhakikisha hilo, Haji Manara msemaji mkuu wa klabu ya Simba huwa haishiwi chochote kile kunapotokea kitu kikubwa. Ni mhamasishaji wa Tanzania tunaweza kusema kutokea Simba, lakini pia kunapokuwa kuna mechi za kitaifa basi anahakikisha anahamasisha pia kwa uzuri. Tayari hata yeye aliongozana na timu ya taifa ya Tanzania kuelekea kule Rwanda Kwa ajili ya mechi hiyo kubwa ya leo, na yeye tayari yupo kule Rwanda, Kigali, tayari ametua kuhakikisha kwamba anaenda kuwasapoti Taifa Stars. Kuhakikisha hilo linaenda sawa, leo ameweza kuposti picha za MK14 Meddie Kagere katika ukurasa wake wa Instagram, basi akaweza kumpa onyo kali official Meddie Kagere kama hivyo, sio ugomvi bali ni mapenzi, na haina budi kila mtu aweze kutumikia taifa lake kwa wakati wake pale ambapo anapata nafasi. Ameandika maneno yaliyosomeka hivi: nasema na wewe Meddie Kagere official county, mechi ya leo ni friend mechi tu, hatugombei lolote, usicheze kama tupo World Cup, ukileta za kuleta kwangu sikualiki tena, I say, I say please. Ukizingatia nitakuwepo uwanjani, utambue wewe na Niyonzima Haruna, sijaja kufungwa huku, nimekuja kuona soka maridhawa. Hayo ndo yalikuwa maneno kutoka kwa Haji Manara kuelekea kwa Meddie Kagere pamoja na Haruna Niyonzima. Pia huyu alikuwa akiitumikia klabu ya Simba katika msimu ulioisha, lakini kwa sasa hivi amerudi nchini kwao, basi na yuko pale akikipigia katika klabu ya FC Kigali kwa uzuri kabisa. Mechi hii ya leo kubwa ambayo inatazamwa na walio wengi Afrika Mashariki, basi itaweza kuchezwa mishale saa 1 kamili za jioni katika nchi ya Rwanda kule Kigali. Sasa tutapata kuona ni MK14 Meddie Kagere ama ni Mbwana Ali Samatta. Kwa uzuri kabisa, mimi hapa ni Mtanzania halisi, ninasema kila laheri Taifa Stars. Hata kama ni mechi ya kirafiki, basi mnatakiwa muicheze kwa heshima ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kumkumbuka vizuri hayati baba wa taifa Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi niseme tu tuhakikishe kwamba niwatakie maadhimisho mema. Dream Online TV na timu wangu kwa ujumla, Rehema Kavishe, tunawatakia maadhimisho mema ya miaka 20 ya kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Niseme tu all the best Taifa Stars, kila laheri, naamini kwamba mtatufurahisha Watanzania wote tuliopo nje na ndani ya nchi. Hii hapa ni Dream Online TV, ni kusitu usisahau kusubscribe, lakini pia kuacha maoni yako kuwatakia yaliyo mema kabisa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Huyo hapo ni Haji Manara pamoja naye Meddie Kagere, basi wamehakikisha kwamba wanawekeana utani wa hapa na pale. Hilo ni onyo tu kutoka kwa msemaji wake ama kutoka kwa kiongozi wake, basi imeweza kumpa onyo kali kama hilo Meddie Kagere asicheze kama yupo katika World Cup kama vile ambavyo anafanya huyu mwamba wa Kumari Meddie Kagere. Wana all the best my national team Taifa Stars. Mimi hapa ni Rehema Kavishe, unaweza kucheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe. Kila laheri. Bye bye.